Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Yes, bwana, moja ya vitu ambavyo vimeweza kushangaza sana ni kuhusiana na lile jambo ambalo inaonekana Tanasha Donna huenda hakulipenda sana. Na hii limekuja kutolewa ufafanuzi na nguri wa muziki Diamond Platnumz ambaye ni baba watoto wake, lakini pia vile vile na kwa Zari tunatambua kabisa, na chanzo kikubwa cha Tanasha kuweza kufunguka na hata kuweza kufanya tukio kubwa zaidi ni kutokana na Zari kuweza kutoa nchini Tanzania, lakini pia vile vile kuweza kuspend muda mwingi na baba watoto wake huyo Mr. Nasib Abdul, lakini pia vile vile hata Simba tunakumbuka aliweza kwenda nchini Afrika ya Kusini. Sasa moja ya vitu ambavyo inaonekana vimeweza kuingilia kati hapa ni jambo ambalo Zari pia baada ya kuwa amekaa muda mrefu na Platnumz huko nchini Afrika ya Kusini, lakini aliweza kuja pia nchini Tanzania, jambo ambalo limewashangaza wengi, lakini pia vile vile Tanasha kwa kile ambacho amekifanya watu ndipo walipozidi kufunguka mambo makubwa na kudai kwamba au Tanasha bado anampenda nguri huyu wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Sasa mambo yalikuwa ni mengi kidogo. Sasa wakati mwingine naweza nikasema ni vyema kuweza kuchunguza. Simba akaamua kuweza kutolea ufafanuzi jambo hilo, lakini Zari pia kwa upande wake aliweza kutoa neno ambalo ilionekana moja kwa moja huenda akawa anamjibu Tanasha Donna Oketch. Mimi kiupande wangu naweza nikasema watu hawa inatakiwa tuweze kuwachunguza sana, kwa sababu wamekuwa wakifanya vitu ambavyo kiukweli wakati mwingine vimekuwa ni gumzo na kila mmoja amekuwa akibaki anashangaa kubaki mdomo wazi. Lakini kabla ya yote naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja kwa maana notification. Utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu, lakini pia vile vile kuwa mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV, na utaendelea kupata taarifa pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya chaneli yako pendwa kabisa ya Matukio Online TV. Bwana, jambo kubwa ni kwamba sasa hapa Zari aliweza kutua nchini Tanzania na Tanasha Donna aliweza kuchukua action nzito na action ambazo ziliweza kuwashangaza na kuwauliza watu wengi maswali. Lakini cha kwanza alianza kwa kupost picha ya mtoto wake na kudai kwamba baba, nakuhitaji uje kuspendi muda mwingine pia na mimi huko nchini Kenya. Na jambo hilo inaonekana moja kwa moja kwa sababu akaunti ya mtoto kama yule, basi moja kwa moja anayetweet, anayeposti anakuwa ni mama. Kwa hivyo Tanasha Donna ndiye aliyeandika ile posti, lakini mimi kwa upande wangu naweza nikasema huenda labda alikuwa amekusudia mambo mazuri tu kwa mtoto wake na alikuwa akieleza vitu baadhi vichache ambavyo vilikuwa vikimsibu. Lakini kwa sasa naweza nikasema jambo hilo lilikuja kuleta tafrani pia baada ya Tanasha mwenyewe kuweza kumunfollow Diamond Platnumz kupitia ukurasa wa mtoto wake kwa maana wa Nasibu Junior, akaweza kumunfollow baba yake kwa maana ya Diamond Platnumz, na hivyo basi watu wakatafsiri tofauti kwamba au Tanasha amekwisha kasirika, lakini pia vile vile watu wakafika mbali na kusema kwamba au Tanasha ameweza kuona yale ambayo amefanyiwa yanatosha sasa, kwa sababu kulikuwa na taarifa ambazo zilikuwa zikidai kwamba labda mtu mzima Diamond Platnumz alikuwa hatoi mahitaji kwa mtoto huyo, lakini siku zote tumeendelea kuona Simba akisema kwamba hakuna mtoto wake ambaye alikuwa hapewi mahitaji ya kutosha kutoka kwake. Kwa hivyo watoto wote walikuwa wakipewa haki sawa, lakini pia vile vile watoto tunatambua wa nchini Afrika ya Kusini wameendelea kupewa kipaumbele. La hii pia inatokana labda na mama yake kuwa karibu na baba yao, kwa sababu Diamond Platnumz ameendelea kufanya vitu ambavyo watu wamekuwa wakiendelea kushangazwa. Na Zari amekuwa ni moja ya watu ambao wanamsapoti sana nguri huyu wa muziki wa Bongo Flava, hata katika harakati zake za muziki, kila anapoachia ngoma basi na yeye huweza kumsapoti kwa kuweza kumposti katika peji zake mbalimbali za mitandao ya kijamii. Hii inasaidia kuweza kukuza fan base, lakini pia vile vile kuweza kuvuta watu wengi zaidi ambao watafuatilia kazi hiyo. Sasa watu wakawa na maswali mengi na kudai kwamba kwa nini Simba basi atoke na aweze kulitolea ufafanuzi. Moja kwa moja Simba kwa upande wake sasa ameweza kulizungumzia jambo hili na kusema kwamba hakuna mtu yoyote yule atakayemlazimisha mwanamke awe upande wake, kwa maana ya yeye hawezi kuzungumza kitu chochote kile, kwa sababu mwisho wa siku mambo lazima yaendelee na vitu kama hivi. Simba anaamini kabisa kwamba wanawake wakati mwingine wamekuwa na mambo mengi ambayo kiukweli Unaweza ukayatafsiri tofauti, lakini yeye anachokwambia watoto wake wote amekuwa akiwapenda sawa, lakini kiukweli ukifuatilia kuna upande mzani naweza nikasema umeelemea, kwa maana ya mzani umebezi upande mmoja, na moja kwa moja hata watu ukiwauliza, na nimepitia comments mbalimbali, wanadai kwamba nchini Afrika ya Kusini huko ndiko ambako uzani umeshiba. Sasa watu wanauliza ni kwa nini hasa, lakini pia vile vile ukija kwa wanafamilia, kwa maana moja kwa moja mama yake mzazi na Diamond Platnumz Bi Sandra, na yeye pia ameendelea kuonesha jambo hilo na kuona kabisa kwamba watoto wa nchini Afrika ya Kusini wanaendelea kupewa sapoti inayotakiwa, na naweza nikasema ni sapoti ya heavyweight ambayo wanapewa. Lakini bila kumsahau Zari mwenyewe amekuwa ni mmoja wa watu ambao wanapostiwa sana hata katika kurasa mbalimbali za wanafamilia, na ukija kuzingatia kama Uncle Shamte ambaye ni baba mlezi wa Diamond Platnumz, kila wakati yeye amekuwa akiposti na kuweza kumwandika mkwe wangu, kwa maana ya moja kwa moja tunatambua ukaribu alionao. Lakini inasemekana moja ya kazi ambazo alipewa Uncle Shamte ni kuweza kuhakikisha Zari sasa anarudi mikononi mwa Simba. Jambo hili limeendelea kuwapa maswali washabiki na pia vile vile watu wengi zaidi ambao wanamzunguka nguri huyu wa muziki wa Bongo Flava, Mr. Nasib Abdul, King of Pop. Sasa mambo kama haya Simba ambapo anakuwa anayatolea ufafanuzi, pia watu wanaweza wakatafsiri na kudai kwamba au Simba hahitaji tena kuwa na ukaribu na Tanasha Donna kwa sababu tayari ukaribu alionao na Zari inaweza ikawa ni karibu ambazo alikuwa akizihitaji kwa muda mrefu, na kwa sasa baada ya kuupata anaendelea kuenjoy, na hivyo basi hahitaji tena watu wengine waendelee kumstress, jambo ambalo kiukweli kila mmoja analitafsiri tofauti. Lakini pia vile vile Bi Sandra ni moja ya watu ambao wanaweza wakawa wametolea ufafanuzi jambo hili na pia vile vile kuweza kuona wanakata utepe wa fitna, kwa sababu yeye kwa upande wake hakuna kitu ambacho utamueleza kuhusu Zari na akakuelewa. Yeye moja kwa moja amebezi mambo yake katika masuala mazima ya mrembo huyo bibie Zari the Boss Lady. Na inasemekana awali Zari alikuwa akiendelea kufanya vitu vikubwa na hata kuweza kumtumia zawadi mbalimbali mama mkwe wake huyo, na baada ya kuulizwa Bi Sandra alikwambia hana ubaya wowote ule na Zari, na hivyo basi jambo ambalo analifanya yeye kiukweli ni kuhakikisha mambo yote yanakwenda sawa, lakini pia vile vile anatambua kabisa kwamba Zari anamiliki watoto wao na hivyo basi lazima ajiweke karibu, lakini pia vile vile hana ubaya wowote, kwa nini amchukie? Na wanaendelea kufanya mambo yao kama ambavyo imekuwa. Lakini Bi Sandra aliuliza, mbona mara kadhaa tumekuwa tukifuatilia katika kurasa zenu na peji zenu, inaonekana moja kwa moja mmeblokiana na wala hamja haja mfollow na kufanya vitu vingine. Sasa hapa ndipo ambapo Bi Sandra alipokuja kutoa majibu ya uhakika na kudai kwamba mbona vitu hivyo navisikia kwenu, sisi tumekuwa tukifanya mawasiliano kila wakati na tumekuwa tukizungumza hata kwa video call, na wakati mwingine nimekuwa nikifanya mawasiliano na wajukuu zangu kila wakati na kila siku, lakini pia vile vile pale ambapo inabidi basi nimekuwa nikifanya mawasiliano na Zari mwenyewe. Anatambua jambo hili kwamba mimi na yeye hatuna bifu wala ugomvi wowote. Sasa anashangaa sana nyinyi kuweza kuona mnazungumza vitu kama hivi, mmekuwa mkinipa maswali magumu. Mimi kwa upande wangu naweza nikasema jambo hili limeonekana kuwa kabisa sasa Diamond Platnumz amehakikishiwa na wazazi wake kwamba inatakiwa akamilishe mchongo wa yeye kuwa na Zari, na hivyo basi hakuna dauti wala shaka yoyote ambayo inaendelea. Washabiki wameendelea kudropisha comments zao na kuonesha moja kwa moja kwamba ni kwa namna gani wanaikubali hii kapo iweze kurudi mjini. Sasa Simba anayo option moja kwa moja, unaweza ukatoa option au unaweza ukazungumzia, je, ni option ipi ambayo ataifanya itakufurahisha wewe kama shabiki kindakindaki wa watu hawa? Unaweza ukadrop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako iliyosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja kwa maana notification, utakuwa umetisha kinoma na umebaki nasi Matukio Online TV. Asante sana.